Tukimkamata mtu anaburuta, mimi binafsi hiyo BodaBoda kwanza inakaa ndani miezi hii siku 90 keshi itakaa ndani. Sasa kama akakopa, kama kaazima tena atajua na. Sasa serikali inautambua usafiri huu kama ni usafiri ulio rasmi, na ndio maana kama ulivyo usafiri mwingine umewekewa sheria, umewekewa kanuni na una utaratibu wake. Sheria zote za barabarani ambazo mwendesha gari anatakiwa azifuate, basi na wewe unatakiwa uzifuate. Baada ya yote hayo, mimi pia nawapenda niwashukuru nyinyi. Napenda niwashukuru kwa jinsi mnavyofanya kazi yenu. Kwa hali yoyote ile mnatoa huduma kwa watu mbalimbali, mnatoa huduma kwa nyakati mbalimbali. Kwa hivyo mnawasaidia watu kwenye swala la usafiri. Hongereni sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto, lakini tunafanya kazi zetu hizi madereva BodaBoda, tuna mambo mengi sana. Inawezekana mengine tunayafanya kwa kuyajua, inawezekana mengine tunayafanya hatuelewi kama tunafanya kwa ni makosa. Hizi BodaBoda hizi wakati mwingine tunazitumia visivyo. Wakati tunakwenda maziwa ng'ombe huko, tumemkuta jamaa na burura kafunga kwa BodaBoda, ana nguzo hii anaburuta barabarani. Ni kosa, ni kosa. Hizi barabara zimejengwa kwa gharama kubwa, yote mnajua. Unaweza kusikia kutoka hapa mpaka bandarini hapo ni bilioni. Kwa hivyo ni jambo baya sana kumkuta mtu kapakia nondo, kapakia chuma, kapakia gogo, anaburuta barabarani. Hilo ni kosa, na tuache na tuambizane, tuache tabia ya kuharibu barabara na miundombinu ya barabara, kwa maana tusiburute vitu ambavyo havitakiwi, ni kosa. Tusimimine tindikali yoyote ile acid kwenye barabara, wala tusiweke vilipuzi vya aina yote kwenye barabara. Hizi barabara zetu tunatakiwa tuzitunze ili ziwe na muda mrefu.
Kwanza tuwe tayari sie kwa utendaji, na wanaotenda atajua kama wanaotendewa nao wako sawa. Kwa hivyo nawaomba vijana wenzangu wa BodaBoda tuwe na mshikamano na tuwe na umoja popote tutakapokuwa, hata kuingia mtu rahisi kuja kutuchawanya sisi, lakini tutakapokuwa tuna makundi kama manne matano, au makundi hawataka au hawataki au wa kushindikiza au wa uongo, itakuwa hatuendi mbele.
Wangu kwetu kama vijana, tunapoyakutia matendo kama haya, tuwe wepesi wa kutoa taarifa. Sawa, sisi viongozi kwa nafasi yetu BodaBoda tunakuwa tunatoa mashirikiano saa zote, ukitupigia saa zote tunashirikiana na nyinyi. Sawa, kwa bado mimi niendelee kutoa wito huo kwamba tushirikiane, lakini nirudi kwa afande OCD, bado sisi ni sehemu ya maendeleo ya Micheweni, kwa sababu huwezi kutaja maendeleo bila kutushirikisha BodaBoda.